Nilikutana na kijana mmoja akaniambia kuzaliwa kwenye hizi familia maskini ni tabu bila aliniambia nini? Ngoja nikumbuke hiyo sentence. Aliniambia ni shida bila tabu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia ni shida bila tabu, ni mateso bila chuki. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia yani kuzaliwa kwenye hizi familia. Ndo akaanza kuniambia mimi kwetu tuko hawa. Mimi ndio wangapi sijui ni wa, alikuwa ananiambia sijui ni mtoto wa tano, wako sita. Ndio wa pili kutoka mwisho. Akaniambia mimi ninatunza baba, mama, ndugu zangu wote wananitegemea mimi. Alafu mimi mwenyewe ndo nimeanza maisha mapya ya familia. Kwa hiyo nina familia ya kwangu inanitegemea na ndugu zangu. Kwa hiyo ninafika mahali ninalemewa, ni kama nimebeba dunia kichwani. Ndo akaniambia ni shida bila tabu, ni mateso bila chuki. Nikampa pole na nikamwambia tu kikubwa pambana, kama Mungu amekutumia kama lango la riziki ya familia ataweza kukubariki. Lakini jifunze kuwafundisha watoto wako misingi mizuri ya uwekaji wa akiba tangu wakiwa wadogo, ili watakapokuwa wakubwa waweze kujiwekea akiba.